Ni bidhaa ambayo haina msimu, inaweza ikahitajika kila wakati kila wakati, na kwa ajili ya kutengeneza vitu kama hivyo. Pia vile vile inatumika sana hiyo hiyo pilipili kwa kutengeneza dawa za magonjwa ya milipuko, hususan hali ya hewa sasa hivi tunazungumza habari ya corona, magonjwa hapa na pale. Wanatumia sana pia kwa kutengeneza dawa kwa ajili ya udhibiti wa corona au kumfanya mtu aweze kupumua. Sasa kwa vitu kama hivyo tayari unakuja kujikuta kumbe, kama mimi nitailima hiyo pilipili na uwezo wa kupata soko, kwa sababu ni soko lisilokuwa na msimu, tofauti na kitu kinachotumika baadhi ya nchi fulani na nchi nyingine hakitumiki, au kinatumika hapa hapa tu ndani ya nchi, kikijaa soko likijaa, ina maana nasimama. Kwa hiyo nikawashauri sana vijana na watu wengine pia tujaribu kubadilika, kwa sababu tuliwahi kufanya tathmini moja, tukaja tukamkuta Mtanzania mmoja aliyeishi tangu kuzaliwa mpaka kufikia miaka 60, ile wanaita miaka ya kustaafu, sasa ameishiwa nguvu. Tukamchukulia yule wa kawaida sana ambaye ni mkulima, na tukaja tukamchukulia yule hapa katikati. Majibu tuliyoyapata ni tofauti sana, na tofauti yake ni kubwa sana. Kuna mmoja unakuja kukuta tangu amezaliwa mpaka anafikisha miaka 60 hakuwahi kufikisha hata milioni 70 kwenye maisha yake, kuanzia nepi ile aliyonunuliwa siku ya kwanza na maendeleo yake yote, hata milioni 70 hakuwahi kufika. Kafikisha miaka 60 au miaka 55. Lakini unakuja kumkuta mwingine tangu kuzaliwa na maendeleo yake yote amekuja kufika mpaka milioni 500. Mwingine amefikia B plus, mwingine B2. Yaani ni mfumo wa maisha, vile vitu ambavyo vinamzunguka na vile ambavyo tangu amezaliwa. Kwa hiyo mifumo hii inatofautiana kufuatana na jinsi gani mtu ametanuka kiupeo kuingia kwenye hali ya ujasiriamali wenye tija. Sasa baada ya kugundua hicho kitu tukasema okay, tunawezaje sasa kupata sasa mbegu? Unapomuelimisha mtu ni lazima pia umsaidie anawezaje kupata sasa mwongozo huo, kupata mbegu yenye tija ambayo ndo ipo kwenye masoko, lakini pia vile vile kumwelekeza namna ya kuweza kwenda kulima, analima kilimo hiki kwa misingi ipi na masharti yake yakoje ili aweze kufanikiwa. Tukatengeneza mfumo wa maafisa ugani. Tunao maafisa kilimo, tunao wengi, wako ngazi ya kata, wako ngazi ya wilaya, wako ngazi ya mkoa. Tukasema hawa kwa mfumo huu huu tutawatumia sisi sasa kuwasimamia hawa wakulima wadogo wadogo, baada ya kuwa sisi tumeshawapelekea hapa elimu, kufuatana na hali ya hewa, kufuatana na changamoto zitokanazo na ardhi. Kuna ardhi nyingine ina changamoto, kwa mfano unakutana na mchwa mwingi au unakutana na magonjwa yale ya chini, wadudu wa chini kutafuna mbegu na kadha wa kadha, au magonjwa ya milipuko tu, lazima tuwe na wataalamu. Bahati nzuri kwamba jopo la wataalamu pia wakawa wamekubali kuanzia unakuta maafisa kilimo wa mikoa. Kwa mfano hapa Dodoma tuna Mr. Peter, afisa kilimo wa mkoa, naye pia amekuwa mdau mmoja mzuri sana wa kutusapoti kuanzia kwenye mbegu pamoja na mambo mengine mengine, kutushauri. Na hata sasa hivi pia wale ambao walijaribu kuanzia ule mwezi wa 4 mpaka sasa hivi tayari wameshaingia kwenye masoko, pia tuko nao. Pilipili kichaa ina soko kubwa sana na inauzwa kwa bei niseme ni nzuri. Nachukulia kwamba ni nzuri kufuatana na uzaaji inaozaa. Mfumo wa heka moja ukiotesha ndani ya siku 120 unaanza kuvuna. Ina maana siku 30 kwenye mfumo wa kitalu, lakini siku 90 kwenye mfumo wa shamba sasa inakuwa imeshatoa maua na kuanza kuzaa. Lakini pia vile vile ukiweza kuisimamia vizuri, unakuta heka moja mtu ana uwezo wa kuvuna mpaka kilo zisizopungua 500 ndani ya siku 10. Na kitaalamu ile inazaa au unavuna mara 3 kwa mwezi mmoja kama umelihudumia shamba lako vizuri. Tukaja sasa sisi hapa kwenye mfumo sasa wa masoko, kwa sababu nikisha mfundisha kijana juu ya habari ya huu ukulima ataniuliza soko liko wapi. Anaweza akalima kilimo cha pilipili kichaa alafu akabaki na pilipili kichaa alafu pia akachanganyikiwa.
Sio pilipili ya kula wala sio pilipili ya kusema kwamba sisi utafanyaje, utampa zawadi mtu, bwana shika bwana, umekuja kunitembelea bwana, basi na watoto wako wakashiriki, umempa pilipili, atakushangaa. Atahifadhi wapi? Tukawapa elimu namna ya kuweza kuikausha na namna ya kuweza kuiuza, ambayo mikataba hiyo wanaingia na sisi wenyewe. Wanunuzi ni sisi wenyewe, wahamasishaji ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeanza nao wachache ambao ni kama heka 100 kwa maeneo tofauti tofauti. Kati ya hizi heka 100, kati ya heka 40 mpaka heka 50 tayari wameshaanza kuvuna na wanaona mabadiliko na mafanikio ya kilimo chenye tija, kilimo biashara, tofauti na kilimo chakula. Kilo moja ile pilipili kichaa sisi tunainunua kwa shilingi 6,000. Lakini sasa hivi pia bei inaenda kubadilika kwenye masoko kufuatana na jinsi wanavyotusumbua kule nje. Wanao pia wakibadilisha bei na sisi pia tunabadilisha bei. Lengo kubwa ni kumfikisha Mtanzania kwenye hatua ambayo anaweza akazungumzia uchumi wa kati. Tulipata shida sana baada ya Mheshimiwa Rais kutoa tamko kwamba nchi yetu imefikia uchumi wa kati. Walio wengi huku chini wakawa wanajiuliza nini maana ya uchumi wa kati. Uchumi wa kati haujamgusa huyu aliyeko huku chini. Uchumi wa kati umeigusa serikali kufuatana na kodi na mapato. Mapato ya serikali yametengeneza mfumo, ikaonekana nchi yetu imefikia kwenye mfumo fulani kwamba tuna uwezo mzuri wa kukusanya kodi kwa sababu kuna wajasiriamali kadha wa kadha wanafanya 1 2 3. Tunajivunia nchi yetu ina mambo mengi, madini, sijui nini na nini na kadha wa kadha. Kwa hiyo tumefikia sehemu kwamba tumekuwa sawa waaminifu kwenye ulipaji wa kodi, ndio maana tunazungumzia uchumi wa kati. Uchumi wa kati sio kwamba haukuwepo, uchumi wa kati ulishakuwepo, lakini hatukuwa na mfumo mzuri wa ukusanyaji wa kodi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kusimamia na kusema kazi inaendelea, kazi iendelee. Vile ambavyo vilipangwa pia chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye mimi nasema Mungu alitupa kama zawadi tu kwa muda. Katika yale ambayo waliyajenga kwenye misingi na katika haya ambayo mama yetu anaendelea kuyasimamia na kuyajenga kwenye misingi pia mipya, tunaona yanaleta tija kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hili mimi naweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kumpa afya njema na Mungu aendelee kumjalia kuwa na maono zaidi na zaidi, na Mungu aendelee kumpa washauri wenye tija, kwa sababu sio kila ushauri kwamba ni mzuri. Ushauri wowote ni ushauri, lakini upo ushauri mbaya na upo pia ushauri mzuri. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais anazingatia na yeye ni mama wa familia. Ninapozungumzia ujasiriamali hasa kwa vijana, ina maana sisi tunazungumzia habari ya kama watoto ndani ya familia moja ya Kitanzania ambayo uti wake wa mgongo ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na ni mama ambaye anawiwa kuona mtazamo sasa wa Mtanzania unabadilika katika ule mfumo ambao ulishakuwepo tangu awali, mfumo wa mfumo dume, kwamba mwanaume anaweza, mwanamke anawezeshwa kwa sehemu. Sasa imefika sehemu kwamba mwanamke anaweza kwa sababu mwanamke ni mama. Mwanamke ndo anayejua uchungu wa familia. Mwanaume anatengeneza mfumo wa maendeleo, lakini yale maendeleo yanaendeleaje hapa chini? Ni mama ndo mwenye siri ya familia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu tumepata, Mungu ametuheshimisha kwa sasa. Kaamua kutupa mama kwa mfumo wa malezi. Na ameachilia mifumo mingi sana. Mimi ninatembea kanda nyingi, ninatembea mikoa mingi. Ameachilia mifumo mingi sana kuwa rahisi pale ambapo palikuwa pagumu namna ya kuingia. Amewashawishi hata watu wenye mabenki. Kwa mfano NMB juzi tu wametoa wito wa wakulima. Wametoa wito aje mtu yeyote ambaye yuko tayari kulima, ambaye tayari ana kilimo endelevu, adhaminiwe ili apate kilimo chenye tija. Na wanatoa mikopo mikubwa sana. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukashangaa kwamba zamani watu walikuwa wakitathminiwa kwa hesabu ndogo kwa sababu hawana uaminifu. Lakini sasa hivi mkulima kama mkulima anatathminiwa kuanzia mkopo wa milioni 100 mpaka 1B ndani ya benki ya NMB na mabenki mengine mengine.
Wako tayari kuwapa kwa sababu wamegundua kilimo ni uti wa mgongo. Na wako tayari kwa sababu wamegundua kwamba hapo ndo tunapotokea. Sasa hivi hapa bado hiyo nafasi iko wazi, lakini hatuna watu sasa wakulima. Kuna mtu anatamani tu, ningezipata hapa milioni 100. Haya, ukiulizwa sasa kama kijana ukipata milioni 100 unafanya nini? Hukuwahi kuwa na wazo lolote la wewe hapo kwamba unaweza ukaja ukaendelea kupitia kilimo. Ukipata ndo kwanza unaanza kusema okay, nitatengeneza hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unaingia kwenye malengo ya matumizi badala kwenye malengo ya kutengeneza kitu. Na hapo ndipo tunapopotea. Kwa sababu unakuta kijana hata kama amependa biashara fulani, anachokifanya yeye ni kuangalia huwa inakuwa ina faida gani. Kwa hiyo ndoto zake yeye zinalenga kwenye faida, ndoto zake hazipo kwenye mtaji na kuulinda ule mtaji. Hata mabenki yako tayari kutoa pesa, lakini unakuta kijana yuko tayari yeye kujua kwenye ule mfumo ule wa matumizi atapata kitu gani na kitu gani. Lakini ndoto nzuri nafikiri ambazo zingemsaidia kijana ingekuwa kama hivi: ukiweza kupata mtaji ukaweza kuuingiza kwenye biashara, ndoto ya kwanza ilitakiwa kuona kwamba huu mtaji nimeshauteketeza hapa, natumia njia gani ili kuurudisha ubaki salama. Namba mbili, huu mtaji baada ya kuwa nimeupeleka unanitengenezea kitu gani cha ziada kutoka hapa nilipokuwepo kwenda pale. Hiki ni cha msingi sana cha kuweza kumsaidia kijana kama mjasiriamali. Lakini kijana anapewa mtaji, anakuwa tayari ana ndoto ya mafanikio. Huu mtaji anaopewa leo, ile theory ile anaopewa, ile elimu anaopewa, ile biashara kwamba ina mafanikio 1 2 3, yeye ameshafika mpaka mwisho, ameshajenga mpaka na nyumba, ameshanunua mpaka na gari, kifikra, sio kiuhalisia. Kwa hiyo anakuja kujikuta kwamba ile pesa hata kama ingekuwa ni nyingi kiasi gani, kwa sababu yeye ameshaingiza kwenye matumizi, hajaingiza kuifanya kuwa muhimili sasa wa kumtengenezea matawi ambayo yatazaa matunda, yale matunda ndio yamsaidie, anafeli. Ndoto yake ni kuona anafika pale, ndoto yake ni kuona anajitahidi kumshinda fulani, ili awe fulani lazima amshinde fulani. Sasa unamshinda fulani bila kujua kwamba hiki unachokiteketeza kinahitaji kwanza kilindwe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kukuta kijana hajapata faida, amekula ule mtaji ule umeisha, alafu anatoka pale anakwambia biashara hii hapana, hii mkosi, ngoja nijaribishe biashara fulani. Hapana. Mimi naamini mafanikio yapo kwenye msimamo halisi. Biashara yoyote kijana anaweza kuifanya, kitu chochote kijana anaweza kukifanya na kikamletea mafanikio kama endapo atastiki nacho kile. Akaamua kwamba katika hili bana, mimi ndasimama nacho hiki, ndafuata masharti yote, ndahakikisha napambana nacho, nitatoka na anatoka kweli. Kinachotushinda vijana, tuna mambo mengi. Leo hii nimegundua biashara ya ufuta inatoka sana na kurupukia kwenye ufuta. Nikija kusikia alizeti na kurupukia kwenye alizeti. Wakati unakuwa nakata vipande vipande. Sijaona faida ya ufuta, nimeenda kwenye alizeti. Sijaona faida ya alizeti. Sasa hivi nimekuja, wameniambia bwana kuna biashara bwana ya pilipili. Nimekuja kwenye pilipili. Lakini mimi nasema hivi, ni bora nikastiki na biashara ambayo inatokana na mazao ambayo ninayasimamia mimi mwenyewe kwa kuyalima, sio kwa kununua, kwa sababu kununua kutanihitaji nipate mtaji wa pesa, lakini kwa kuyalima mtaji wake wa pesa ni mdogo, isipokuwa mtaji wa muda na mimi kuonekana kwamba nimefubaa kwa muda mfupi ndio mkubwa, na ndio huo ambao kijana kwa sasa hivi hautaki. Kijana anataka kunukia perfume, kijana anataka kubadilisha mavazi. Tutapotea kwa staili hiyo. Kwa hiyo unakuta katika yote sasa, tukaanza kutafsiri sasa, kama kijana atalima heka moja, heka moja akapata kilo 500, kilo 500 tukanunua kwa shilingi 6,000, ina maana hapa kijana anapata shilingi milioni 3 ndani ya siku 10. Akivuna tena anapata tena milioni 3 ndani ya siku 20. Na lile zao ukianza kuvuna unavuna zaidi ya miaka mitatu, ni miaka mitatu plus, ule mmea ndio unakuja kuanza sasa kuchoka. Tukajaribu kupiga hesabu kama atalisimamia vizuri heka yake hii moja, shamba lake la heka moja, kwa malipo haya haya au kwa reti hii hii ya shilingi 6,000, hii kuongezeka ni matokeo, itaongezeka sawa. Tukajaribu kumtathmini kama atapata kwa siku 10 shilingi milioni 3, kwa siku 20 shilingi milioni 6, kwa siku 30 shilingi milioni 9, Nani amewahi kulipwa mshahara kwa elimu gani ambaye yuko huku mashambani milioni 9 per month?